Mtazamaji wa SUMAJKT TV, karibu katika kipindi cha michezo kinachokujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne, ambapo leo hii maafisa, askari, vijana pamoja na watumishi wa umma wameungana na kikundi cha Oden Fitness Center kilichopo Kawe jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Tanganyika Packers katika kujenga mwili wao na kuweka afya ya akili sawa. Hivyo basi, ungana nami Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV kuona ni namna gani mazoezi yanafanyika katika viwanja hivi. Baadhi ya wanamichezo kutoka makao makuu ya SUMAJKT na Oden Fitness Center walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Kapteni Juma Kamaka, nipo makao makuu ya SUMA Mlala Kuwa Dar es Salaam, nafanyia ofisi ya SACCOS ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ilivyo ada siku ya Ijumaa tumekaribishwa na ndugu zetu wa Oden Fitness hapa Kawe kwa ajili ya mazoezi ya viungo ya ratiba zetu za Jumanne na Ijumaa. Nipende kuwasa maofisa wenzangu, askari, watumishi wa umma pamoja na vijana, tupende michezo. Leo hii sisi tuko hapa Ijumaa, tumekaribishwa na wenzetu, hii ikiwa ni mojawapo ya kujenga urafiki, ndugu katika kusaidiana katika masuala mbalimbali, especially katika masuala ya michezo kama mnavyotuona hapa. Basi nipende tu kuwasihi kwamba tusikose vipindi hivi, kwani kwa nature ya kazi yetu ya kijeshi, basi mazoezi ya viungo ni muhimu sana kutuweka sawa kwa muda wote, tukiwa tayari kuyakabili majukumu yetu ya kila siku. Asante.
Mazoezi, hata ukienda hospitali au ukaenda kwa daktari, kitu cha kwanza atachokuambia, atakuuliza kwa tatizo lako nalo, je, unafanya mazoezi? Kwa sababu mazoezi ndio dawa muhimu katika mwili. Kwa sababu gani? Katika sisi wanadamu tunakula vitu vingi sana. Utakunywa soda, utapata mtu anavuta sigara, ukavuta moshi wa sigara. Zote zile ni sumu. Kuna moshi ya magari haya, zote ni sumu. Je, hizo sumu unazitoaje? Kwa sumu tunazitoa katika sehemu mbili: kunywa maji mengi na kukojoa, au kufanya mazoezi, kusweti. Kama mwili hauna sumu, huwezi kuumwa. Kwa sababu mwili ukiwa na sumu ndio unasababisha white blood cells, kinga askari wa mwili, wanakufa kila siku. Maana yake maradhi yanapoingia kwenye mwili wako ni rahisi kupata magonjwa nyemelezi. Unaweza kupata kisukari, unaweza kupata pressure, unaweza kupata tezi dume, unaweza kupata labda vidonda vya tumbo, au unaweza kupata uvimbe kwenye mwili wako wote, kwa sababu zile sumu zinazozidi kwenye mwili zinatengeneza virus. Wale virus ndio wanasababisha kuharibu mfumo wa kinga ya mwili. Kwa hiyo mazoezi yatakusaidia kwamba sumu zinapozidi kwenye mwili utazitoa kwa njia hiyo. Hakuna njia nyingine ya kutoa sumu zaidi ya mazoezi.
Kwa majina anaitwa Fatma Mohamed Kitika, natokea Tabata, Umoja Fitness kama mnavyoiona. Nachopenda kuzungumzia kuhusu mazoezi, jamani, tufanye mazoezi. Mazoezi yanaimarisha mwili. Kama mnavyoona mimi hapa naonekana kama kijana, lakini umri umesogea kutokana na mazoezi. Kwa hiyo nachopenda kuwahusia, karibuni sana katika mazoezi. Kama hivi leo niko hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers nikiungana na wenzangu wa Oden Fitness pamoja na JKT Suma kwa ajili ya kufanya mazoezi. Mazoezi yanakusanyisha watu na kutufanya tunakuwa kama ndugu, kitu kimoja. Kwa hiyo karibuni sana katika mazoezi. Mazoezi ni tiba, mazoezi ni afya.
Hamna. Michezo imemalizika ambapo tumeona maafisa, askari, vijana pamoja na watumishi wa umma kutoka makao makuu ya SUMAJKT wameungana na Oden Fitness Center ya Kawe jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya michezo hapa Tanganyika Packers, naitwa Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV, ikiwa sambamba na Sergeant Paul Misana. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.
Asante na kwaheri.